Yo, mambo vipi? Welcome again kwenye channel yako ya kijanja kabisa ya Rick Media. Hapa ni sehemu pekee ambapo unapata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, pia kutembelea kwenye website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmediatz.com. Bwana, leo tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2018, msanii wa muziki wa hip hop Tanzania Roma Mkatoliki ameweza kufanya interview na kituo cha radio cha Clouds FM na kuweza kufunguka kuhusiana na sakata la yeye kuweza kufungiwa kujihusisha na muziki kwa muda wa miezi 6. Roma ameweza kufanya bonge moja la interview, ameweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na kile ambacho kinamsibu kwa sasa hivi, au sio? Sasa nimeamua kukusamalizia hapa mambo machache ambayo Roma ameweza kuyaongea katika interview hiyo ambayo aliweza kupiga kupitia kituo cha Clouds FM kupitia kipindi cha XXL, au sio? Katika interview hiyo Roma alianza kwa kuchagua wimbo wa TI ambao unakwenda kwa jina la No Matter What, ambapo kwake yeye anaamini kabisa haijalishi ni kitu gani ambacho unapambana nacho katika maisha, lakini kikubwa maisha yanabidi yaendelee. Nikimnukuu mwenyewe Roma anasema kwamba no matter what, kwa sababu maisha lazima yaendelee hata kama kuna magumu kiasi gani. Sisemi kwamba niko sawa, lakini haimaanishi nitoke mbele za watu na kuanza kutoa machozi. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho alikiongea Roma katika ufunguzi wa interview hiyo. Lakini kitu cha pili ambacho pia Roma aliweza kufungukia ni yeye kuweza kushangazwa kwa kuweza kufungiwa kufanya sanaa kwa miezi 6 kuhusiana na wimbo wake wa Kibamia, ambapo huo wimbo ulifanywa kwa jina la kundi ambalo linafahamika kwa jina la Rostam ambao linaundwa na yeye pamoja na Stamina. Lakini Roma ameshangaa sana kuona kwamba kwa nini yeye ameweza kufungiwa yeye wakati wimbo ni wa kundi. Lakini kwa muda mwingine pia Roma ameweza kusema kwamba hapendi sana kumuhusisha Stamina kwenye hii issue kwa sababu ni issue ambayo iko personal sana kwake yeye, anaona kama vile atamtumbukiza Stamina kwenye majanga. So hicho ni kitu ambacho pia Roma ameweza kufunguka kuhusiana na yeye kuweza kushangaa kwa nini ameweza kufungiwa yeye wakati wimbo ni wa kundi wake yeye pamoja na Stamina wakiwa wamemshirikisha Maua Sama. Lakini pia kila akijaribu kuuliza kuhusiana na issue hii nzima, Roma amekuwa akikosa majibu. Kitu cha tatu ambacho Roma ameweza kuzungumza pia inahusiana na kurekebishwa kwa wimbo huo wa Kibamia. Roma aliweza kupewa muda wa miezi 6 na BASATA kuweza kurekebisha wimbo huo wa Kibamia, na kweli Roma anasema kwamba yeye aliweza kurekebisha wimbo huo na wimbo upo tayari kabisa kutoka, lakini anashangaa kwa nini BASATA ameweza kumfungia kabla ule muda haujaweza kufika. Kingine cha nne ambacho Roma akiweza kuongea pia inahusiana na kudaiwa pesa za show, kwamba kabla ya kuweza kupokea agizo hilo la BASATA kuweza kufungiwa, kulikuwa kuna show nyingi sana alikuwa ameshaandaa, alikuwa ameshalipwa na waandaaji pia wa show hizo, zingine ameweza kuziandaa mwenyewe. So design kwa sasa hivi Roma anatakiwa kuweza kuzirudisha zile pesa zote ambazo alizipokea kama advance za yeye kuweza kupiga show. Kuna show nyingi sana ameweza kuziandaa yeye kama yeye, lakini kuna zingine ambazo zimeandaliwa na mapromota. So Roma inamlazimu aweze kutumia pesa zake mfukoni kuweza kurudisha pamoja na fine juu kwa kile ambacho ameweza kukipoteza kuto kuweza kuhudhuria katika show hizo kutokana na yeye kuweza kufungiwa katika swala zima la kufanya muziki kwa muda wa miezi 6. Lakini pia Roma aliweza kuconclude kwa kusema kwamba yeye na Madee waliweza kuhudhuria ofisi za BASATA na kuweza kuhitaji kumuona Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini hakuweza kupata nafasi. Nikimnukuu, mimi Madee na askofu tulienda ofisini kumuona Mheshimiwa Naibu Waziri, wenzangu walimuona lakini mimi sikufanikiwa. Wenzangu waliitwa peke yao, mimi nikaambiwa sina ruhusa ya kwenda kuingia ndani. Ningefanyaje sasa? Na huwezi kulazimisha kuingia. Hicho ndio kitu ambacho amekiongea Roma Mkatoliki kwenye interview leo na XXL ya Clouds FM kuhusiana na taarifa za kuweza kufungiwa kujihusisha na masuala mazima ya muziki kwa muda wa miezi 6. Kuna mengi sana Roma ameweza kuongea. Hizo ni summary tu kwa kile ambacho kiliendelea kwenye interview ya leo ya Roma na XXL ya Clouds FM. Bwana, endelea kukaa nasi hapo kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, pia kutembelea kwenye website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmediatz.com. To follow Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ.